Hata kama ingetokea watu wameuana, kiukweli wasababishi ni viongozi wetu wa hapa kijijini. Na ninavyoongea hivi nimejitoa muhanga, yawezekana kesho na kesho kutwa nikasingiziwa kesi nikaondoka nikaenda kufungwa, kwa sababu ndo desturi. Kwa sababu ndo desturi. Naongea hivi najihami kwa sababu yaisha wahi kunitokea. Kiukweli viongozi wetu wa kijiji cha Chimendeli, kata ya Chikola, tarafa ya Chipanga, I say Mungu mwenyewe anajua. Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo sasa kama limefika mwisho au sisi malalamiko kama yatawafikia viongozi walioko juu huko mikoani au taifa, basi mna simu zao, muwapigie, muwaonye, muwahamasishe na sisi watusikilize, kwa sababu sisi ndio mabosi wao. Kama mwenyekiti alichaguliwa na Paskali, kama diwani alichaguliwa na Paskali, leo hii mimi napata shida, ashindwe kuja kunisikiliza shida yangu, nitamuelewa? Au kesho akaanza kujinadi kwenye kampeni, nitampigia kula? Au mnataka wote tuanze kuhanjahanja, mara ITC Wazalendo, mara Chadema, kuna nini? Mimi nimezaliwa sehemu moja, nataka nitendee haki, nije kuifia hiyo hiyo. Kwa tu mimi ombi langu kwamba viongozi naomba wabadilike. Kwa hili hapa viongozi naomba wabadilike. Mimi sina bifu nao, sina kinyongo na wao, ila hata kama mimi nimekosea, mimi mtoto wao, mimi mdogo wao, wananionya.
Sisi hatuwafichi wa anayetuumiza, mimi najua hapa watanifuata tu baadaye. Anayetuumiza na kilio chetu kikubwa tunayempelekea ni diwani. Diwani ndo kawakaribisha watu hawa waje kuvua. Sasa basi tulienda kule wilayani tukaenda kulalamika, lakini wakasema tutakuja. Kila tunapokaa majibu hakuna, kila tukisubiri majibu hakuna, tukiita serikali yetu ya kijiji haifiki. Kwa hiyo basi tunaomba hii media iwafikie wote, tunaomba hata Mama Samia imfikie. Kilio chetu kikubwa cha hapa Chimendeli ni uvuvi wa ngobelo, wanavua samaki vidogo vidogo, yani hata mchanga haufiki. Ngoja niwaoneshe mfano. Mnaona hiki kijiti? Yani kwanza hiki kijiti kikubwa, zile samaki zinatoka ndogo sana, vitoto vya samaki wenyewe wanadai ngobelo, lakini sio ngobelo, wale ni watoto wa samaki, na tunao na ushahidi. Kama mnabisha, twendeni tukawaoneshe ile sio ngobelo, wenyewe wanaita fulu, si walikuwa wanavua maeneo gani? Unaona, ile sio ngobelo, ile ni samaki pelege. Na si wawili tuna aina ya samaki hizi mbili, kuna pelege na kambale, basi hakuna fulu, si fulo si fulu, wanajua wenyewe. Mimi ni waombe waandishi wa habari ili mlifikisheni, kama kweli mmekuja kutusikia vilio vyetu, ili mlifikishe sehemu zote. Tunaomba kama uovu unafanyika waje waangalie Chimendeli kuna tatizo kubwa, na hata hizo kula wanazoongea sisi tupige, hatupigi kula huku Chimendeli kuna tatizo, mpaka waje.
Watu tunaishi kama ndege aliyoko kwenye kiota chake. Wakati angali hiyo sisi tuko Tanzania moja na bado sisi ni wananchi ambao tuna uhuru wa kuishi sehemu yoyote. Tunaomba mtusaidie kwa sababu masaa yoyote mmoja kufa, watatu kubaki. Hivyo basi tutaishi mpaka lini? Watu wengine tunahama kwenye makazi ambayo tunajua ni ya kutendea kazi, bado tunaishi kwenye magesti, tunaishi kwa kuangalia kwamba tulale kwenye miti, wakati angali hivyo kazi yetu iko hapo hapo. Hivyo basi tunachoomba kama nyinyi, kuna afisa tarafa, kuna diwani pamoja na kabineti yako, tunachokiomba, tunaomba hutulinde sisi kama wavuvi wa Ngobelo. Kama mnatukataza kwamba tusivue, tutaacha kuvua, lakini angali hiyo tuache uhai wetu ili tuweze kupata kufanya kazi nyingine. Hivyo basi wakanyeni basi hata wanakijiji wenu ambao wametushambulia sisi wasizidi mashambulio, make sisi ndio yanatuathiri. Tulindeni basi hata kidogo.
Kwa majina naitwa Damian Peter Mchela, diwani wa kata ya Chikola. Kilichotokea wavuvi kwa wavuvi wote wakiwa wanavua uvuvi haramu, wameendelea kushambuliana kwamba huyu ni haramu zaidi na huyu si haramu zaidi. Sasa basi, kwenye tukio la hilo jambo lililotokea, vyombo vya wataalamu, afisa uvuvi wanaelewa nini kitakachofanyika. Siwezi kuwajibia kwa sababu sijui timba, sijui kokola na sijui neti, na hao ndio wanaojua utaalamu mkubwa zaidi. Lakini sisi tulipoletewa na wataalamu kwamba huu ni aina tatu ya uvuvi haramu, tumeona ni vema tuupige marufuku kwenye wilaya yetu. Hivyo basi Mimi kama diwani nimetunga sheria mwenyewe tukazileta kama halmashauri, ziko hapa na wanazijua wote hapa. Kama ukaguzi utakuja wasubiri, lakini kwenye uvunjifu wa amani hakuna atakayebaki salama. Nataka niwaambieni majina tunayo, wenyewe wanatajana, yamekwenda na huko polisi, na polisi muda wote watakuja, hawa watu watatetewa. Kwenye mwili wa mwanadamu kushambuliwa, hakuna mwanadamu atakayeshambuliwa akaachwa yule aliyeshambuliwa.
Kwa majina naitwa Jafet Richard Komba, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Chimendeli. Ni kweli wananchi wangu wa kijiji cha Chimendeli, nilipata taarifa ya kuingia wavuvi wa aina ya ngobelo, na serikali ya kijiji cha Chimendeli ilichukua hatua ya kuja kuangalia maboti ambayo yameingia, yalikuwa matano, na utaratibu uliotolewa ni kuwashauri wananchi kwamba serikali ya kijiji cha Chimendeli itafanya mawasiliano na afisa uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Bai, na kama mtendaji wa kijiji cha Chimendeli nilifanya hivyo kuwasiliana na afisa uvuvi wa kijiji cha Chimendeli. Afisa uvuvi niliwasiliana naye vyema kwa kumjulisha yaliyotokea, akaniambia hivi: bwana, sisi tupo kwenye zoezi la patrol kijiji cha Nagulo Bai, kwamba kuna mtu amefia kwenye maji. Tukimaliza hilo zoezi tutakuja kijijini kwako kufanya patrol ya hao watu wa Ngobelo. Kwenye kijiji changu cha Chimendeli nina migambo wawili tu. Kusema wale watafanya patrol kuwakamata watu 56 haiwezekani. Ndio maana tuliomba nguvu watusaidie, na wao kwa majibu yao waliotoa kwamba wapo Nagulo Bai ndani ya wiki hii wanakuja kutusaidia.
Mimi kwa majina naitwa Jonas Mkota Mwihambi, ni mwenyekiti serikali ya Chimendeli. Mimi na mtendaji na mwenyekiti, sisi sio polisi. Kazi yetu ni kutoa taarifa kwa jambo ambalo linafanyaje limeendelea. Tulitoa taarifa vyema na tukaahidiwa kwamba ndani ya wiki hili watakuja, lakini baada hawajafika ikatokea huo mzozo, hawa watu wakawa wamepigana, na walipopigana tukafika na mtendaji wangu jana, wengine tukawachukua tukawapeleka kwenye matibabu, na nikaendelea kusisitiza jamani, kwenye kijiji changu amani iendelee kutawala. Na hapa nasisitiza tena, taarifa ya habari wameshafika, mmechukuliwa wananchi, tusubiri majibu mpaka yatoke kama alivyotuambia mwanzo. Tusirudie kufanya kama tuliyoyafanya jana. Tusubiri majibu yatoke serikali kuu, tutakuja kupewa majibu. Na naomba serikali kuu iweze kufanya haraka kwa ajili ya kutoa majibu ili swala lionekane kwamba ni uvuvi haramu ni upi na uvuvi halali ni upi.